Naam, ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa katika uwanja huu wa of course Sheikh Amri Abeid Aman, na of course ni kinachoendelea hivi sasa ni maandalizi ya kikosi hicho kuelekea msimu ujao. Pasi na shaka tunafahamu vyema namna ambavyo kikosi hicho kimesajili wachezaji wa kutosha ili kuweza kuhakikisha wana feed up mapengo ama mapungufu yaliyojitokeza katika misimu kadhaa nyuma. Na speaking about Simba Sports Club transformation process inaanza katika tunazungumzia inaanza katika usajili wa wachezaji, na lakini pia kikubwa zaidi ni uongozi. Kama uongozi utakuwa stable, basi kuna kila sababu za Simba Sports Club kuwa bora, kuna kila sababu za Simba Sports Club kuwa ni timu tishio. Huyu ni Ayub Rakled Kanute akiwa katika uwanja huu na so far so good. Tunaona pia wachezaji wengine wengi. Huyu ni Hussein Kazi, nyota huyu beki namba 5 wa Simba Sports Club, na huyu pia ni mchezaji bwana mdogo star wa Simba Sports Club akiwa anatoa ishara ya heshima na shukrani kwa mashabiki ambao mara nyingi wamekuwa wakijitokeza kuisupport Simba. Na huyu ni Fabrice Luamba Ngoma, Mkongomani mwenye uwezo mkubwa wa kupiga pasi mnyofu, mwamba mwenyewe Mgunda Juma Mgunda, naye anatoa shukrani za dhati kwa mashabiki ambao wameisupport Simba Sports Club hadi hapo ambapo wamefikia na wametamatisha msimu, na kinachofuatilia this time around ni kuona namna gani ambao wanaweza kufanya vizuri katika msimu ujao. Hili ni basi la Simba Sports Club, ni kama limechakaa hivi limepauka, lakini so far pengine kutokana na hali ya hewa, lakini of course ni basi zuri, ni basi ambalo ni kubwa, ni basi lenye hadhi ya klabu kubwa kama ya Simba, na ni basi ambalo linatumiwa na klabu ya Simba katika.